Sasa hivi bado hata nikihesabu point wa pili na watatu mpaka yule ambaye anashinda wa juu mpaka ashinde takriban mechi kadhaa, mechi mbili bila shaka. Kwa hiyo in short, bila shaka watu wamefurahia na bado mimi nipo katika resi za ubingwa ndugu yangu.
Ndugu yangu, unatamba sana.
Yes. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwanza nina furaha vitu vitatu. Furaha ya kwanza, nilipitia kipindi kigumu sana ya kutukanwa mimi kama mzee wa saluti kwa kusema mimi ni chawa. Haya, kitu ambacho si cha kweli, lakini huwezi ukamlazimisha mtu maoni yake, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, ili mradi asifanye nini? Asivunje sheria za nchi. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ni ukweli usiofichika.
1 minute, I'm coming.
Kizungu hiyo. Leo watu wanamwaga vizungu. Kwa hiyo hii inaonyesha, hilo lilikuwa la kwanza. La pili ni kwamba wakati nilipokuwa nikiongea kwamba yawezekana tulichelewa kumleta Mgunda, yawezekana, ngoja kwanza nipoze koo.
Moyo. Sio moyo.
Haya ni mapenzi, kwa sababu nimeshinda. Tungekuwa hapa mambo yangekuwa ovyo, tungetukanwa, lakini huyu ndugu yangu ambaye tupo naye kila hatua ya Simba inapoenda, bwana shukrani sana. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikiongea kwamba Benchikha ana CV kubwa. Yaani natolea mfano, unaweza ukawa profesa ndani ya lecture room unapowafundisha wanafunzi, yawezekana wasikuelewe. Na unaweza ukawa na mwalimu wa kawaida ukawafundisha wanafunzi na wakakuelewa. Ni kutokana na mifumo unayotumia. Napoongea hivyo namaanisha kwamba Benchikha means aliyokuwa anatumia, kwanza alikuwa anatumia commanding form, hata non-verbal communication, lugha ya picha ilikuwa inaonyesha ukikosea mara anapiga na haram si mchezaji nini, unaona. Lakini leo angalia Edwin Charles Balua, kipindi cha kwanza hakuwa kwenye nini? Hakuwa kwenye mchezo mzuri, alikuwa anaharibu mpasi. Mgunda akamuita akamwambia, kijana wangu, tulia, una nafasi kubwa ya kucheza, we bado kijana mdogo, kwa hiyo nenda kapambana. Yani the way it can be done, play your part. The way Mgunda anavyofanya na kwa wachezaji ndio inavyoonyesha. Kwa hiyo sisi hatumtukani Benchikha, ni kocha ambaye alikuwa na CV nzuri, lakini the way alivyokuwa ana inject material kwa wachezaji ndio ilikuwa ngumu. Mfano, Benchikha alikuwa anatumia false nine mechi 5 mfululizo, hajapata matokeo. Yani striker hajapata nini goal, lakini kila akimuingiza typical striker anapata matokeo. Sasa hapo itakuonyesha, yani hapo itakulazimu uwe na elimu tena ya D2 tena hapo. Hapo unaona kabisa mchezo unavyoonekana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba of course naweza nikasema kwamba tulichelewa kumleta Mgunda.
Kwa hiyo mnampa maua yake Mgunda.
Tulichelewa kwa sababu gani? Ye mwenyewe anaona kabisa plan A imefeli, hacha niingie na plan B. Na sasa hivi napenda sana vijana anavyowapa nafasi. Yaani tunasema katika mpira kuna kitu kinaitwa development of youth plan, kwamba Ladack Juma Chasambi, Karabaka, Duchu, wakina Israel Mwenda, wakina Edwin Charles Balua, wakati wa Benchikha alikuwa kama walikuwa wao wachezaji kama wanachoma mahindi.
Sasa hivi
Lakini sasa kocha Juma Ramadhani Mgunda ana mambo mawili. Kuna wachezaji wa short term plan, long term plan na immediately. Kwa hiyo long term plan ndo hawa vijana. Kwa hiyo hili Simba naitaka iwe Simba kama ile ya kina Ndemla, Abdallah Seseme.
kwa mmeridhika.
Of course mimi binafsi, kwa sababu mimi napenda kujizungumzia, mimi napenda kuzungumzia nafsi ya kwanza umoja.
Mmeridhika.
Mimi binafsi nimeridhika. Yaani na mzee wa mipasi milioni alisema kwamba anataka kufanya nini? Kumfungulia mashtaka Benchikha. Kwa hiyo na mimi namuongezea mawakili. Kuna wakili mmoja anaitwa Innocent Beda, na mimi namuongeza umomo ili tukandamizie umo umo. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi bila shaka nitaenda vizuri nyumbani, hamna tena majina ya chawa sijui nini, bila shaka mambo yameshakuwa burudani. Yes.